Kanisa. Anataka kuongezea watu waliochoka power.
Takasa ila damu yake.
Nazungumza usiku leo na Watanzania zaidi ya milioni 60 kwamba ni mwaka wa urejesho. Kuna wakati walifika watu sehemu, watu wakasema hakuna arudishaye, hakuna aliyekuwa na nguvu ya kuomba. Nataka nikueleze, Mungu anaenda kurejesha nguvu ya maombi. Pigie Yesu makofi, haleluya.
Haleluya.
Mungu anaenda kurejesha nguvu ya madhabahu. Hebu sema madhabahu.
Madhabahu.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, unaenda kurejesha moto wa madhabahu.
Baba, kwa jina la Yesu, unaenda kurejesha moto wa madhabahu, hautazimika usiku na mchana.
Hautazimika usiku na mchana. Baba, tunatoa matamko kwenye ardhi hii, Tanzania yote, ya kwamba umesema nasi, umesema na mtumishi wako, mwinjilisti wa vita, ya kwamba huu ni mwaka wa urejesho, wa urejesho, wa urejesho katika jina la Yesu.
Baba, tunatoa matamko kwenye ardhi hii, Tanzania yote, ya kwamba umesema nasi, umesema na mtumishi wako mwinjilisti wa vita, ya kwamba huu ni mwaka wa urejesho, wa urejesho, wa urejesho katika jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi Jesus.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Sikia nikwambie, hebu sema siri za Mungu. Hebu sema siri za Mungu.
Siri za Mungu.
Unajua, hebu sema sio kwamba Mungu akichukua 10,000 yako atakurejeshea 20,000. Hebu sema hapana. Akichukua 10,000 yako anakurejeshea benki. Pigia Yesu makofi.
Haleluya, haleluya.
Piga legele kwa Yesu.
Haleluya, haleluya.
Hautalaba. Piga legele kwa Yesu, haleluya. Wow. Bwana Yesu asifiwe sana. Didi, hebu sogea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni kijana wangu amerudi, alikuwa chuo kule Moshi. Bwana asifiwe sana. Kuja hapa kulikuwa vita kubwa, si ndio? Lakini Mungu amemrejesha kwenye madhabahu. Mungu akubariki kwa kae mtumishi wa Mungu. Pigie mtumishi wa Bwana makofi. Nyinyi watu wa vyombo nisikizeni. Hebu wapigie makofi watu wa vyombo jamani. Hebu sema ni hivi, hebu sema ni hivi. Wakati nahubiri mnakaa hapo hapo kwenye vyombo vyenu mpaka tunavyomaliza ibada, msichomoke. Wapigie makofi watumishi wa Mungu. Naomba tukae watumishi wa Mungu tusikize neno. Tusikize neno, na naomba mtu mmoja nisomee. Kwa mpe mtu mmoja mic Didi pale kwenye watumishi wa Mungu pale waweze nisomee. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, nawashukuru Mungu wazee wa kanisa ambao wamefanya maandalizi yote ya mkesha huu. Hebu wazee wa kanisa wote wasimame jamani. Na viongozi wote akiwa pamoja na mchungaji kiongozi ametupa neno la utangulizi la kuandaa mioyo yetu kupokea mwaka. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya senior pastor Sarafina jamani. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya haleluya. Mama mama. Si mbona sijaona jamani? Mama mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema wao. Ujumbe naokuletea huu mwaka ni ujumbe wa urejesho. Na unajua tabia Mungu, hebu sema Mungu anarejesha vitu. Pasipokuwa urejesho kusingekuwa na nguvu za Mungu. Haleluya. Ni ujumbe ambao nimeufundisha zaidi ya miaka 10 na nikitembea nao kila mwaka naomba zaidi ya siku 40. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati nikiwa kwenye utafakari, hebu sema kwenye tafakari. Juzi nikawa nikapanga mikakati ya kupanda mbegu ndani ya huduma hii. Wakati naachilia, kabla sijaachilia ile sadaka yangu baada ya masaa 24, Mungu akawa amenipa ujumbe clear. Hebu sema clear. Hebu sema rafiki, hujawahi kuona walokole matajiri mwaka huu. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema cha kwanza ambacho Mungu anaenda kurejesha ni nguvu ya utajiri ndani ya kanisa. Hebu sema utajiri. Nguvu ya nini? Sikiliza leo, kanisa lilidumaa. Hebu sema lilidumaa muda mrefu. Mapepo, the power of darkness, nguvu za giza zikaonea watakatifu. Hebu sema watakatifu. Lakini cha kwanza, hebu sema ya kwanza. Rafiki yangu ni noti. Hebu sema noti usemi huu. Huu ni mwaka ambao Mungu anaenda kuachilia na release utajiri ndani ya kanisa hizi nyakati za mwisho. Pigia Yesu makofi. Point ya kwanza. Hebu sema point ya kwanza.
Mungu anaenda kurejesha utajiri. Haleluya. Kumbukumbu la Torati nisome chapu. Kumbukumbu la Torati, mchungaji au Apostle Henry nisomee. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili, soma chap chap. Ile mic iko wapi? Ile mic iko wapi? Hii haimbi. Okay. Jesus. Mwinjilisti ndo anavyofanya kazi, mpigie Yesu makofi kabisa. Haleluya. Hebu sema rafiki. Hebu sema rafiki. Cha kwanza, hebu sema cha kwanza. Nisome pale mtumishi wa Mungu. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa pili, soma pale chap chap. Kumbukumbu la Torati soma pale. Mungu wangu. Baba tunakupa sifa. Baba tunakupa sifa. Hebu sema itakavyokuwa utakavyosikiza sauti ya nani? Utakavyokuwa utakavyosikiza sauti ya Bwana Mungu nani? Hebu sema kwa bidii. Unaona hata huyu kuchukua imani hapa ilihitaji bidii. Mpigie Yesu makofi. Ilihitaji nini? Kila kitu kinahitaji nini?
Yes.
Bidii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Endelea mchungaji, soma. Naomba kila mmoja inue mikono kwa juu, funga macho. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ndio kwanza nimeanza mwaka mpya. Huu ni mwaka wangu wa urejesho, wa kurejeshwa vitu, wa kurejesha vitu vilivyopotea toka enzi za mababu na mababu. Ile nguvu ya urejesho inaenda kuonekana Tanzania, ndani ya huduma hii, ndani ya maisha yangu, ndani ya biashara zangu. Ile nguvu ya madhabahu, nguvu ya moto wa Mungu kwenye madhabahu. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Nisome pale mtumishi wa Bwana. Alafu baadaye tunaenda kuachilia matamko, tunaenda kuachilia nini?
Yes.
Soma pale mtumishi wa Mungu. Soma.
Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo,
Tulia, ili ukitaka kuwa tajiri unapaswa ufanye nini?
kushika maagizo
Nisome tena vizuri mtumishi wa Mungu pale.
ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Mungu wangu, naomba kila mmoja ainue mikono yake juu. Naona kuna watu wanarejeshwa utukufu. Kuna watu wanarejeshwa utukufu wa Mungu. Kuna watu wanarejeshwa utukufu wa Bwana. Kuna watu wanarejeshwa utukufu wa Mungu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, huu ni mwaka wangu wa urejesho. Nipe nguvu ya kusikia sauti yako. Nguvu ya kusikia sauti yako.
Nguvu ya kusikia sauti yako.
Mwaka jana nilisikia sauti nyingi
Mwaka jana nisikia sauti nyingi
za mapaka za maadui zangu,
za mapaka za maadui zangu.
paka za adui zangu, paka za marafiki zangu. Ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, unarejesha ile nguvu ya utajiri ndani ya familia yangu.
Ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, unarejesha ile nguvu ya utajiri ndani ya familia yangu.
Nisome mtumishi wa Mungu pale.
Anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mabibi na mabwana, sikizeni na pointi kama 5 6. Huu ujumbe nitaufundisha zaidi ya siku 40. Bwana asifiwe sana. Nitakufundisha nini maana ya urejesho. Lakini usiku wa leo naenda kufundisha kama pointi 6. Bwana asifiwe sana. Hebu sema cha kwanza. Hebu sema cha kwanza. Mungu hawezi kuokoa akakuacha maskini. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Mungu, hebu sema Mungu tunamtumikia hawezi kukuokoa akakuacha kapa.
Mungu tunamtumikia,
Hebu sema kapa. Hebu sema anachotaka yeye ni kusikiza sauti gani?
sauti ya Bwana.
Nisome tena mtumishi wa Mungu.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema cha kwanza, Mungu anaenda kurejesha utajiri. Hebu sema utajiri. Lakini cha kwanza, hebu sema pointi ya kwanza. Ni lazima uwe na nguvu ya kusikia sauti ya nani?
Pointi ya kwanza ya Bwana,
Lazima uwe na nguvu ya kusikia sauti ya nani?
ya Bwana Mungu.
Mtumishi, naomba urudie tena zaidi ya mara ya pili pale ili nikaendelee sehemu nyingine ya pili.
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana.
Wangapi wanataka kuona kuwa matajiri hapa?
Ni mpaka utakapoisikia sauti ya nani? Soma.
Kutunza kuyafanya maagizo yake yote.
Kutunza na kufanya nini?
Maagizo yake.
Hebu sema kutunza.
Kutunza.
Akikwambia utoe nyumba yako utafanya nini mwaka huu kwa ajili ya kazi ya Bwana? Haleluya. Basi jipigie makofi vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Hebu sema cha pili.
Cha pili.
Mungu ni Mungu anayerejesha mahusiano. Hebu sema mahusiano. Kuna wengine walivunja mahusiano na watu, familia zao. Bwana asifiwe sana. Hebu sema mwaka huu ni mwaka ambao Mungu anaenda kurejesha familia yako, kaka, dada, mashangazi, mahusiano yaliyovunjika. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Isaya 65 mstari wa 24 mpaka 25. Isaya, kile kitabu cha Isaya 65 mstari wa 24 mpaka 25, nisome pale.
Anasema, na itakuwa ya kwamba kabla haujaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Mbwa mwitu na mwana-kondoo.
Hebu mbwa nani eti?
Mbwa mwitu.
Shangazi alikuwa nani mwaka jana?
Mbwa mwitu.
Hebu angalia jirani yako machoni. Alikuwa nani?
Mbwa mwitu.
Nini kinachotokea mwaka huu? Hebu sema mwaka huu utaenda kukaa na wifi yako.
Mwaka huu
Mpigie Yesu makofi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema saa nyingine ulikuwa unamuogopa mjomba. Hebu sema mjomba wako. Ukaogopa kushare naye vitu, ukaogopa kufanya nini? Ukasema ana macho mekundu, ana macho namna gani? Kwamba ni, hebu sema safari hii Mungu ni Mungu anayerejesha mahusiano. Kila familia zetu anaenda kurejesha mahusiano. Pigia Yesu makofi.
Yes.
Mahusiano yaliyovunjika, yaliyofanya nini?
Yes. Yaliyovunjika.
Mtume Mungu ananiambia, anasemaje hiyo kuanzia 24?
Anasema, na itakuwa ya kwamba kabla haujaomba.
Kabla hatujafanya nini?
Haujaomba.
Mwaka huu kabla hujafanya nini?
Haujaomba.
Huu ni mwaka wa nini? Kabla hujafanya nini?
Haujaomba.
Atafanya nini Mungu?
Atarejesha.
Soma.
Na itakuwa ya kwamba kabla haujaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia.
Na akiwa katika kunena atafanya nini?
Nitasikia.
Mwambie nako huu ni mwaka wa ajabu sana. Huu ni mwaka wa namna gani? Endelea kusoma.
Mbwa mwitu na mwanakondoo watalisha pamoja, na simba atakula majani.
Hujaisoma vizuri hiyo, mtumishi wa Mungu.
Mbwa mwitu na mwanakondoo watalisha pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mavumbi atakuwa chakula cha nyoka.
Tulia, tulia, tulia. Hebu sema siri, hebu sema siri kubwa.
Siri kubwa.
Ninachokiwinda, hebu sema ninachokiwinda pale. Mbwa mwitu atakaa pamoja na nani? Mtumishi wa Mungu, naomba muache basi.
Mbwa mwitu na mwanakondoo.
Brother, naomba sasa wewe ukakae kule. Huu ni wakati wa ibada, mtumishi wa Mungu. Wewe ulivaa t-shirt ya nini sijui. Siwezi kutamka hiyo timu. Haleluya. Ukatulie kule sasa. Huu sio muda wa neno. Hebu sema muda wa neno.
Muda wa neno.
Saa hii ni Mungu anazungumza na maisha ya watu. Tumpigie Yesu makofi. Hebu sema cha kwanza, Mungu anaenda kurejesha nguvu ya utajiri.
Kwanza,
Hebu sema utajiri.
utajiri.
Kabla hajakupa roho utajiri, lazima ukaisikia sauti ya nani?
Ya
Na kutunza kitu gani?
maagizo.
Na kutunza nini?
Maagizo.
Unaoagizwa na watumishi wa Mungu kwenye madhabahu. Haleluya. Katika seli, katika zoni, katika mikesha. Hebu sema kila sehemu. Hebu sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kanisa hili halina tena mambo ya kusema kwamba ni maombi ya Januari au ya Pasaka. Hebu sema ya Pasaka. Tutakuwa na maombi ya mnyororo hapa zaidi ya siku 300. Tumpigie Yesu makofi kabisa. Haleluya. Hebu sema watu watakuwa wanatoka usiku. Hebu sema usiku na mchana. Hebu sema usiku na mchana. Modesta, hebu simama katibu wangu. Zile funguo za geti kuanzia kesho ziweke kwenye kapu, ziweke kwenye nini? Tumeruhusu. Hebu sema Mungu amesemaje? Kabla hawa watu hawajaomba atakuwa anafanya nini? Tutaruhusu kabla watu hawajaenda kazini, hawajaenda sehemu yote, wanakuja mahali hapa, wanaomba na wanaenda kazini kwenye biashara zao. Tupige Yesu makofi. Hebu sema uamsho, hebu sema uamsho mkuu. Mungu anaenda kurejesha nguvu ya uamsho. Hebu sema uamsho na ufufuo. Hebu sema ufufuo. Bila ufufuo hakuna kanisa. Hakuna nini?
Marafiki zangu, ni mimi nazo shuhuda siwezi kuambia. Haleluya. Huu mwaka jana nilipambana na mapepo, nguvu za giza nyingi. Hebu sema nyingi. Waovu, hebu sema waovu wengi. Wauaji. Bwana asifiwe sana. Nguvu za kipepo, hebu sema za kipepo nyingi. Kinachoweza ushinde, hebu sema kitasababisha ushinde. Ungekuwa mtu mzuri wa saundi ungejua kinachoendelea kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kanisa anataka kuongezea watu waliochoka power.
Takasa ila damu yake.
Nazungumza usiku leo na Watanzania zaidi ya milioni 60 kwamba ni mwaka wa urejesho. Kuna wakati walifika watu sehemu, watu wakasema hakuna arudishaye, hakuna aliyekuwa na nguvu ya kuomba. Nataka nikueleze, Mungu anaenda kurejesha nguvu ya maombi. Pigie Yesu makofi, haleluya.
Haleluya.
Mungu anaenda kurejesha nguvu ya madhabahu. Hebu sema madhabahu.
Madhabahu.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, unaenda kurejesha moto wa madhabahu.
Baba, kwa jina la Yesu, unaenda kurejesha moto wa madhabahu, hautazimika usiku na mchana.
Hautazimika usiku na mchana. Baba, tunatoa matamko kwenye ardhi hii, Tanzania yote, ya kwamba umesema nasi, umesema na mtumishi wako, mwinjilisti wa vita, ya kwamba huu ni mwaka wa urejesho, wa urejesho, wa urejesho katika jina la Yesu.
Baba, tunatoa matamko kwenye ardhi hii, Tanzania yote, ya kwamba umesema nasi, umesema na mtumishi wako, mwinjilisti wa vita, ya kwamba huu ni mwaka wa urejesho, wa urejesho, wa urejesho katika jina la Yesu.
Pigie Yesu makofi Jesus.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Sikia nikwambie, hebu sema siri za Mungu. Hebu sema siri za Mungu.
Siri za Mungu.
Unajua, hebu sema sio kwamba Mungu akichukua 10,000 yako atakurejeshea 20,000. Hebu sema hapana. Akichukua 10,000 yako anakurejeshea benki. Pigie Yesu makofi.
Haleluya, haleluya.
Piga lagala kwa Yesu.
Haleluya.
Piga lagala kwa Yesu. Haleluya. Wow. Bwana Yesu asifiwe sana. Didi, hebu sogea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni kijana wangu amerudi, alikuwa chuo kule Moshi. Bwana asifiwe sana. Kuja hapa kulikuwa vita kubwa, si ndio? Lakini Mungu amemrejesha kwenye madhabahu. Mungu akubariki kwa kae mtumishi wa Mungu. Pigie mtumishi wa Bwana makofi. Nyinyi watu wa vyombo nisikizeni. Hebu wapigie makofi watu wa vyombo jamani. Hebu sema ni hivi, hebu sema ni hivi. Wakati nahubiri mnakaa hapo hapo kwenye vyombo vyenu mpaka tunavomaliza ibada, msichomoke. Wapigie makofi watumishi wa Mungu. Naomba tukae watumishi wa Mungu tusikize neno. Tusikize neno, na naomba mtu mmoja nisomee. Kwa mpe mtu mmoja mic Didi pale kwenye watumishi wa Mungu pale waweze kunisomea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, nawashukuru Mungu wazee wa kanisa ambao wamefanya maandalizi yote ya mkesha huu. Hebu wazee wa kanisa wote wasimame jamani. Na viongozi wote, akiwa pamoja na mchungaji kiongozi ametupa neno la utangulizi la kuandaa mioyo yetu kupokea mwaka. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya senior pastor Sarafina jamani. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya haleluya. Mama mama. Si mbona sijaona jamani? Mama mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema wao. Ujumbe naokuletea huu mwaka ni ujumbe wa urejesho. Na unajua tabia Mungu, hebu sema Mungu anarejesha vitu. Pasipokuwa urejesho kusingekuwa na nguvu za Mungu. Haleluya. Ni ujumbe ambao nimeufundisha zaidi ya miaka 10 na nikitembea nao kila mwaka naomba zaidi ya siku 40. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati nikiwa kwenye utafakari, hebu sema kwenye tafakari. Juzi nikawa nikapanga mikakati ya kupanda mbegu ndani ya huduma hii. Wakati naachilia, kabla sijaachilia ile sadaka yangu baada ya masaa 24, Mungu akawa amenipa ujumbe clear. Hebu sema clear. Hebu sema rafiki, hujawahi kuona walokole matajiri mwaka huu. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema cha kwanza ambacho Mungu anaenda kurejesha ni nguvu ya utajiri ndani ya kanisa. Hebu sema utajiri. Nguvu ya nini?
Sikiliza na uelewe, kanisa lilidumaa. Hebu sema lilidumaa muda mrefu. Mapepo, the power of darkness, nguvu za giza zikaonea watakatifu. Hebu sema watakatifu. Lakini cha kwanza, hebu sema ya kwanza. Rafiki yangu ni noti. Hebu sema noti usemi huu. Huu ni mwaka ambao Mungu anaenda kuachilia na release utajiri ndani ya kanisa hizi nyakati za mwisho. Pigia Yesu makofi. Point ya kwanza. Hebu sema point ya kwanza. Mungu anaenda kurejesha utajiri. Haleluya. Kumbukumbu la Torati nisome chapu. Kumbukumbu la Torati, mchungaji au Apostle Henry nisomee. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili, soma chapu chapu. Ile mic iko wapi? Ile mic iko wapi? Hii haimbi. Okay. Jesus. Mwinjilisti ndo anavyofanya kazi, mpigie Yesu makofi kabisa. Haleluya. Hebu sema rafiki. Hebu sema rafiki. Cha kwanza, hebu sema cha kwanza. Nisome pale mtumishi wa Mungu. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa pili, soma pale chapu. Kumbukumbu la Torati soma pale. Mungu wangu. Baba tunakupa sifa. Baba tunakupa sifa. Hebu sema itakavyokuwa utakavyosikiza sauti ya nani? Utakavyokuwa utakavyosikiza sauti ya Bwana Mungu nani? Hebu sema kwa bidii. Unaona hata huyu kuchukua imani hapa ilihitaji bidii. Mpigie Yesu makofi. Ilihitaji nini? Kila kitu kinahitaji nini?
Yes.
Bidii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Endelea mchungaji, soma. Naomba kila mmoja inue mikono kwa juu, funga macho. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ndio kwanza nimeanza mwaka mpya. Huu ni mwaka wangu wa urejesho, wa kurejeshwa vitu, wa kurejesha vitu vilivyopotea toka enzi za mababu na mababu. Ile nguvu ya urejesho inaenda kuonekana Tanzania, ndani ya huduma hii, ndani ya maisha yangu, ndani ya biashara zangu. Ile nguvu ya madhabahu, nguvu ya moto wa Mungu kwenye madhabahu. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Nisome pale mtumishi wa Bwana. Alafu baadaye tunaenda kuachilia matamko, tunaenda kuachilia nini?
Yes. Yes.
Soma pale mtumishi wa Mungu. Soma.
Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo.
Tulia, ili ukitaka kuwa tajiri unapaswa ufanye nini?
Kushika maagizo
Nisome tena vizuri mtumishi wa Mungu pale.
ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Mungu wangu, naomba kila mmoja ainue mikono yake juu. Naona kuna watu wanarejeshwa utukufu. Kuna watu wanarejeshwa utukufu wa Mungu. Kuna watu wanarejeshwa utukufu wa Bwana. Kuna watu wanarejeshwa utukufu wa Mungu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, huu ni mwaka wangu wa urejesho. Nipe nguvu ya kusikia sauti yako. Nguvu ya kusikia sauti yako.
Nguvu ya kusikia sauti yako.
Mwaka jana nilisikia sauti nyingi
Mwaka jana nisikia sauti nyingi
za mapaka za maadui zangu,
za mapaka za maadui zangu.
paka za adui zangu, paka za marafiki zangu. Ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, unarejesha ile nguvu ya utajiri ndani ya familia yangu.
Ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, unarejesha ile nguvu ya utajiri ndani ya familia yangu.
Nisome mtumishi wa Mungu pale.
Anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mabibi na mabwana, sikizeni na pointi kama 5 6. Huu ujumbe nitaufundisha zaidi ya siku 40. Bwana asifiwe sana. Nitakufundisha nini maana ya urejesho. Lakini usiku wa leo naenda kufundisha kama pointi 6. Bwana asifiwe sana. Hebu sema cha kwanza. Hebu sema cha kwanza. Mungu hawezi kuokoa akakuacha maskini. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Mungu, hebu sema Mungu tunamtumikia hawezi kukuokoa akakuacha kapa.
Mungu tunamtumikia,
Hebu sema kapa. Hebu sema anachotaka yeye ni kusikiza sauti gani?
sauti ya Bwana.
Nisome tena mtumishi wa Mungu.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema cha kwanza, Mungu anaenda kurejesha utajiri. Hebu sema utajiri. Lakini cha kwanza, hebu sema pointi ya kwanza. Ni lazima uwe na nguvu ya kusikia sauti ya nani?
Pointi ya kwanza Ya Bwana.
Lazima uwe na nguvu ya kusikia sauti ya nani?
Ya Bwana Mungu.
Mtumishi, naomba urudie tena zaidi ya mara ya pili pale ili nikaendelee sehemu nyingine ya pili.
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana.
Wangapi wanataka kuona kuwa matajiri hapa? Ni mpaka utakapoisikia sauti ya nani? Soma.
Kutunza kuyafanya maagizo yake yote.
Kutunza na kufanya nini?
Maagizo yake.
Hebu sema kutunza.
Kutunza.
Akikwambia utoe nyumba yako utafanya nini mwaka huu kwa ajili ya kazi ya Bwana? Haleluya. Basi jipigie makofi vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Hebu sema cha pili.
Cha pili.
Mungu ni Mungu anayerejesha mahusiano. Hebu sema mahusiano. Kuna wengine walivunja mahusiano na watu, familia zao. Bwana asifiwe sana. Hebu sema mwaka huu ni mwaka ambao Mungu anaenda kurejesha familia yako, kaka, dada, mashangazi, mahusiano yaliyovunjika. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Isaya 65 mstari wa 24 mpaka 25. Isaya, kile kitabu cha Isaya 65 mstari wa 24 mpaka 25, nisome pale.
Anasema, na itakuwa ya kwamba kabla haujaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Mbwa mwitu na mwana-kondoo.
Hebu mbwa nani eti?
Mbwa mwitu.
Shangazi alikuwa nani mwaka jana?
Mbwa mwitu.
Hebu angalia jirani yako machoni. Alikuwa nani?
Mbwa mwitu.
Nini kinachotokea mwaka huu? Hebu sema mwaka huu utaenda kukaa na wifi yako.
Mwaka huu
Mpigie Yesu makofi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema saa nyingine ulikuwa unamuogopa mjomba. Hebu sema mjomba wako. Ukaogopa kushare naye vitu, ukaogopa kufanya nini? Ukasema ana macho mekundu, ana macho namna gani? Kwamba ni, hebu sema safari hii Mungu ni Mungu anayerejesha mahusiano. Kila familia zetu anaenda kurejesha mahusiano. Pigia Yesu makofi.
Yes.
Mahusiano yaliyovunjika, yaliyofanya nini?
Yes. Yaliyovunjika.
Mtume Mungu ananiambia, anasemaje hiyo kuanzia 24?
Anasema, na itakuwa ya kwamba kabla haujaomba.
Kabla hatujafanya nini?
Haujaomba.
Mwaka huu kabla hujafanya nini?
Haujaomba.
Huu ni mwaka wa nini? Kabla hujafanya nini?
Haujaomba.
Atafanya nini Mungu?
Atarejesha.
Soma
Na itakuwa ya kwamba kabla haujaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia.
Na akiwa katika kunena atafanya nini?
Nitasikia.
Mwambie nako huu ni mwaka wa ajabu sana. Huu ni mwaka wa namna gani? Endelea kusoma.
Mbwa mwitu na mwanakondoo watalisha pamoja, na simba atakula majani.
Hujaisoma vizuri hiyo, mtumishi wa Mungu.
Mbwa mwitu na mwanakondoo watalisha pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mavumbi yatakuwa chakula cha nyoka.
Tulia, tulia, tulia. Hebu sema siri, hebu sema siri kubwa.
Siri kubwa.
Ninachokiwinda, hebu sema ninachokiwinda pale. Mbwa mwitu atakaa pamoja na nani? Mtumishi wa Mungu, naomba mwache basi.
Mbwa mwitu na mwanakondoo.
Brother, naomba sasa wewe ukakae kule. Huu ni wakati wa ibada, mtumishi wa Mungu. Wewe ulivaa t-shirt ya nini sijui. Siwezi kutamka hiyo timu. Haleluya. Ukatulie kule sasa. Huu sio muda wa neno. Hebu sema muda wa neno.
Muda wa neno.
Saa hii ni Mungu anazungumza na maisha ya watu. Tumpigie Yesu makofi. Hebu sema cha kwanza, Mungu anaenda kurejesha nguvu ya utajiri.
Kwanza,
Hebu sema utajiri.
utajiri.
Kabla hajakupa roho utajiri, lazima ukaisikia sauti ya nani?
Ya
Na kutunza kitu gani?
maagizo.
Na kutunza nini?
Maagizo.
Unaoagizwa na watumishi wa Mungu kwenye madhabahu. Haleluya. Katika seli, katika zoni, katika mikesha. Hebu sema kila sehemu. Hebu sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kanisa hili halina tena mambo ya kusema kwamba ni maombi ya Januari au ya Pasaka. Hebu sema ya Pasaka. Tutakuwa na maombi ya mnyororo hapa zaidi ya siku 300. Tumpigie Yesu makofi kabisa. Haleluya. Hebu sema watu watakuwa wanatoka usiku. Hebu sema usiku na mchana.
Hebu sema usiku na mchana. Modesta, hebu simama katibu wangu. Zile funguo za geti kuanzia kesho ziweke kwenye kapu, ziweke kwenye nini? Tumeruhusu. Hebu sema Mungu amesemaje? Kabla hawa watu hawajaomba atakuwa anafanya nini? Tutaruhusu kabla watu hawajaenda kazini, hawajaenda sehemu yote, wanakuja mahali hapa, wanaomba na wanaenda kazini kwenye biashara zao. Tupige Yesu makofi. Hebu sema uamsho, hebu sema uamsho mkuu. Mungu anaenda kurejesha nguvu ya uamsho. Hebu sema uamsho na ufufuo. Hebu sema ufufuo. Bila ufufuo hakuna kanisa. Hakuna nini? Marafiki zangu, ni mimi nazo shuhuda siwezi kuambia. Haleluya. Huu mwaka jana nilipambana na mapepo, nguvu za giza nyingi. Hebu sema nyingi. Waovu, hebu sema waovu wengi. Wauaji. Bwana asifiwe sana. Nguvu za kipepo, hebu sema za kipepo nyingi. Kinachoweza ushinde, hebu sema kitasababisha ushinde. Ungekuwa mtu mzuri wa saundi ungejua kinachoendelea kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Zilizotengenezwa na nini? Hawezi kuzuia moto wa nani? Sema Baba, kwa jina la Yesu, mwaka huu sishikiki. Nitawashia manyoya. Pigia Yesu makofi, vigelegele kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Cha kwanza nimekuambia ataenda kurejesha nguvu ya utajiri. Hebu sema cha pili, Mungu ataenda kurejesha mahusiano ya familia yaliyovunjika. Mungu ame promise kitu gani mtumishi wa Mungu pale? Ameahidi nini watakaa pamoja? Mbwa mwitu na mbana simba atafanya nini? Watakaa pamoja. Bwana asifiwe sana. Hebu sema cha tatu, Mungu anaenda kurejesha afya. Sijasikia vigelegele kwa Bwana Yesu. Hebu sema afya. Unajua sisi wainjilisti, sema wainjilisti, huwezi kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Unasema pokea. Hebu sema la hasha. Mungu anaenda kurejesha afya. Hebu sema afya. Mwambie yako, hebu sema mwaka jana ulikuwa na afya mgogoro. Hebu sema afya mgogoro. Mungu anaenda kukupa afya, afya. Hebu sema afya. Pigia Yesu makofi. Sema afya. Sema afya. Sema afya. Yeremia 30:17 pale. Bwana apewe sifa sana. Ni mwaka wa urejesho. Haleluya. Jumapili nitaenda kukufundisha funguo za urejesho. Funguo za nini? Master key. Hebu sema funguo. Funguo za nini? Za kurejeshwa ya vitu. Nisome pale. Nisome pale mtumishi wa Mungu. Cha kwanza nimekuambia anaenda kurejesha ile utajiri, lakini utajiri hauji kama usikii sauti ya nani? Mungu hawezi kurejesha mahusiano kama haukubali kukaa na maadui zako. Sema kuanzia leo, hiyo vita ulioishi mwaka jana huwezi kuishinda mpaka maadui wakuunge mkono. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Sema kuanzia leo huwezi kuishinda hiyo vita ulionao mpaka maadui wakuambie wao. Wakuambie nini? Unapenya mwaka huu, mpigie Yesu makofi. Hauzuiliki mwaka huu. Nisome pale mtumishi wa Mungu. Yeremia 30:17. Mungu wangu.
Anasema, maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye.
Sikilizeni ule. Binti yangu Meki hapa anafanya masuala ya udaktari. Hebu sema udaktari. Unajua kuna majeraha, hebu sema kuna majeraha. Kuna majeraha mengine unaweza kutibia hospitali ya Muhimbili. Sema Muhimbili. Lakini watu wengine waliishi kuwa na majeraha ya wapi? Majeraha ya ndani ya mioyo ya watu inavuja damu. Inavuja nini? Inavuja damu. Lakini hebu sema mwaka huu Mungu anasema, hebu sema anasema atarejesha afya. Atarejesha afya. Atarejesha afya. Atarejesha afya. Atarejesha afya. Vigelegele kwa Yesu. Watumishi wa Mungu, nimekalishwa, hebu sema nimekalishwa na madaktari. Mwaka jana nilikalishwa na nini? Kwa sababu mimi nafanya kazi, hebu sema napiga kazi. Napiga mzigo, sijali muda, kitanda changu huwa nalala tu kwa appointment ili Mungu azungumze. Silali kwa sababu ya kulala, nalala ili Mungu azungumze na mimi. Afanye nini?
Nilifika sehemu nikaenda hospitali hapo Baobao, wakanipima wakaniambia, mtumishi wa Mungu, wewe haumwi popote pale, upumzike. Pata muda wa kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema rafiki, muda wa kuwasha taa kila sehemu umefika. Mpigie Yesu makofi. Hebu sema afya. Biblia inasema mpenzi anaomba ufanye nini? Mpenzi anaomba ufanikiwe, ufanye nini? Kama vile nini?
Roho yako ilivyofanikiwa.
Nini kinaanza kufanikiwa?
Roho.
Hebu sema kuanzia leo, roho yako ikiwa na nguvu, mwili wako sio issue. Mpigieni Yesu makofi. Mwaka jana niliwafundisha watu, hebu sema mwaka jana niliwafundisha watu kwamba, hebu sema vita ya kiroho. Ukifikia sehemu ukiweza mwili, hebu sema ukiweza mwili wako, vita yako yote umeshinda duniani. Mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi nisome pale. Mungu anasema mwaka huu ataenda kufanya nini? Mungu ni Mungu wa marejesho. Hebu sema marejesho. Sema cha kwanza utajiri, anarejesha nini? Lakini utajiri wa kifalme hauji mpaka utakavyo nini? Utakavyosikia sauti ya nani? Sema cha pili, mahusiano.
Cha pili,
Hebu sema mahusiano. Kanisa fulani na kanisa fulani walivunja nini? Mahusiano. Haleluya. Lakini mwaka huu Mungu ataenda kurejesha kanisa lake na liweze kufanya kazi kwa pamoja. Mpigie Yesu makofi. Sema afya, sema afya.
afya.
Nisomee mtumishi wa Mungu pale.
Maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako.
Nani anasema atarejesha afya?
Bwana.
Nani atarejesha afya watumishi wa Mungu?
Bwana
Nani atarejesha afya?
Yesu.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, sitakufa.
Baba, kwa jina la Yesu, sitakufa.
Ninazima kila mipango,
Nazima kila mipango, kamba za mauti, mikakati yoyote.
kamba za mauti, mikakati yoyote. Ndani ya siku 365 nitakuwa na afya nzuri.
Ndani ya siku 365 nitakuwa na afya nzuri, familia yangu itakuwa na afya nzuri, itakuwa na afya njema, roho yangu itafanikiwa.
Familia yangu itakuwa na afya nzuri. Nitakuwa na afya njema. Roho yangu itafanikiwa. Pigie Yesu makofi. Hebu sema cha nne, hebu sema cha nne. Unajua najaribu kwenda haraka ili tukae na muda wa kuomba. Hebu sema kuomba. Mungu anaenda kurejesha ahadi. Hebu sema promise. Ndugu zangu nisikilizeni. Unajua kuna maahadi. Hebu sema maahadi. Kwa mfano vyama vya siasa wanakuambia mwaka huu kutatua asali na maziwa. Bwana asifiwe. Hebu sema mwaka huu ishikilie ahadi ya Mungu mpaka kitu kitokee. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Mungu, hebu sema Mungu akisema ataokoa na familia yako lazima uishikilie nini? Sasa unajua kuna sehemu moja, hebu sema mahali fulani unavyoshikilia neno saa ingine inakuwa moto, saa ingine inakuwa nini? Saa ingine inakuwa nini watumishi wa Mungu?